Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, siku ya leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bado tunaendelea tena na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na jinsi gani sisi tutamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha, kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayo majina yake mazuri, kwa hiyo tumuombe kwa majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika imani, kila mmoja ni mhitaji na kila mmoja ana shida na kila mmoja anamhitaji sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maombi. Aidha, mtu anaweza akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuondoshee maradhi. Aidha, mtu anaweza akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuondoshee majanga mbalimbali ama mazito aliyokuwa nayo, maswahiba aliyokuwa nayo. Kwa hiyo tutumie majina yake haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kupeleka maombi yetu kwake. Na leo lillahi alhamdu tumechagua jina moja katika majina ya 99. Leo tumechagua jina la Al-Qadir. Leo tutakwenda na jina la Al-Qadir, ndilo ambalo tumelichagua kwa siku ya leo. Kwa hiyo mtazamaji wangu ambao unatazama chaneli yetu hii na bado huja subscribe, basi subscribe, kwa sababu kila darasa na mada tutakayoleta utakuwa mwanzo kuipata mada kama hiyo. Na wale ambao wanapita katika video zetu, darasa zetu, wanaangalia kisha wakaacha hivi hivi, basi ni bora na wao wakafanya hivyo ili kuweza kuupata mengi ambayo kwamba atakuja baadaye huko. Ndugu zangu, sisi Waislamu kwetu dua ni ibada. Dua ni ibada. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda sana kuombwa. Ndio maana akasema ud'uni astajibu lakum, kwamba niombeni nitakupeni au nitakujibuni. Angalia, kuna baadhi ya mambo alimfundisha Mtume, alimwambia utaulizwa hivi, wewe jibu hivi, utaulizwa hivi, jibu hivi. Lakini alipoambia kuna swala la dua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaliacha, akutaka tena Mtume kujibu, akajibu yeye mwenyewe. Mfano alimwambia wayasalunaka anil ahilla, Muhammad utaulizwa kuna kwa habari ya miezi miandamo, qul, waambie hiya mawaqitu linnasi, kwamba hiyo miezi imewekwa kwa ajili ya watu kujua tarehe zao za hija, kujua nini. Akamwambia tena wayasalunaka anil mahidh, Muhammad utaulizwa kuna kwa habari ya hedhi kwa wanawake, qul, basi waambie huwa adha, kwamba hedhi ni uchafu. Lakini aliposema fa idha saalaka ibadi anni, watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, Allah akusema waambie, Allah akaingia mwenyewe moja kwa moja, moja kwa moja kuonyesha kwamba yeye Mwenyezi Mungu anapenda aombwe yeye peke yake bila kuchanganywa na kitu kingine chochote kile. Sasa leo walillahi alhamdu tutakwenda kulitaja kumwomba Mwenyezi Mungu kwa jina la Al-Qadir, Al-Qadir, na tutatumia herufi ya. Jina hili uzito wake kabisa ambao upo, tutakwenda kuangalia hapa mara moja kwamba limebeba uzito gani. Jina hili limebeba uzito wa namba 114. Namba 114. Ina maana jina hili utakwenda kumwomba kwalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara 114, bi maana utafanya asubuhi na utafanya jioni. Faida yake ni nini dua jina hili? Faida yake ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwezesha kwa kila lile ambalo wewe unalolihitaji. Al-Qadir, yeye ndo muweza. Bi maana Mwenyezi Mungu atakuwezesha kwa kila lile ambalo wewe walihitaji, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwezesha kwalo. Bi maana una majambo yako unayafanya, una biashara zako unazifanya, kama ni mwanafunzi labda kuna malengo mwenyewe umeyaweka katika elimu, ama kuna jambo fulani mwenyewe walitenda, ama kuna maradhi wewe unaugua, ukaona maradhi haya hakuna mtu ambaye anaweza kayaondosha ila ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndo muweza wa kila kitu.
Bimaana utakwenda kulitumia jina hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kuna watu wana matatizo yameshindikana, umesumbuka nayo, umehangaika nayo, lakini elewa kwamba hakuna muweza wa kuweza zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndio yuko, yani yeye ndio muweza wa kila kitu. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu yeye juu ya kila kitu, yeye ndio muweza. Kwa hiyo ukatumia jina hili Al-Qadir, bimaana ya Qadir, kwenda kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuwezeshe yale magumu, yale mazito, yale ambayo wewe watarajia kuyafanya, lakini kwako yaona haya mazito, ukamwomba Mwenyezi Mungu kwa jina hili, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda na anayawezesha na anayafanya kwa mpesi yale ambayo wewe wayaona kwako wewe ni magumu. Sasa acha nikupe utaratibu huu ambao utakwenda kuutumia kwao kwa kuomba kwa jina hili la Al-Qadir. Utakachofanya, jambo la kwanza, kama kawaida, utaswali salatul haja, na ikiwezekana dua hii ifanye ndani ya wiki nzima, ifanye ndani ya wiki nzima. Utakachofanya wewe utaswali salatul haja, na tumesema kawaida yetu kwamba katika salatul haja utaswali raka ya kwanza utasoma alhamdu, raka ya pili utasoma suratul kafiruna, raka ya pili ya kwanza, raka ya pili utasoma alhamdu na utasoma suratu al-Ikhlas. Suratul Kafirun ile qul ya ayyuhal kafirun, na Ikhlasi maana qul huwallahu ahad. Ukiswali ukimaliza sasa tayari umetoa salamu alaikum wa rahmatullah kulia, assalamu alaikum wa rahmatullah kushoto. Pale pale ulipokaa utasujudu tena kwa mara ya pili pale. Hii sasa inakuwa iko nje ya swala. Kwenye sijida yako pale soma Suratul Qadr. Utasoma inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salam hiya hatta matla'il fajr. Utaisoma pale, utaisoma hii Suratul Qadr mara saba. Ukimaliza pale kusoma, utamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala majambo yako yale ambayo wewe unayahitaji pale pale chini ulipokaa. Baada hapo utarudi ukakitako kama kawaida. Ukichaka kitako utaleta istighfari, bi maana astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Utafanya mara 100, mara 100. Ukimaliza hapo utasoma Suratun Nasr, bi maana idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, mpaka mwisho wa sura. Utaisoma sura hii mara saba. Ukimaliza kusoma sura hiyo mara saba, utasoma alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Ukifika pale fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, hapo utarudia mara ngapi? Mara saba. Utarudia mara saba. Ukimaliza hapo sasa ndio utakuja kwenye hili jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Al-Qadir. Al-Qadir. Kwa hiyo utasoma ya Qadir, ya Qadir, ya Qadir, ya Qadir, ya Qadir, ya Qadir. Utafanya mara 114. Utasoma mara 114. Kwa hiyo utaanza dua hii ya asubuhi unapoamka baada ya swala subuhi, na utafanya dua hii muda wa jioni kila siku kwa muda wa siku saba, kama utakuwa unaifanya wewe mwenyewe, na kama atakuwa anakufanyia mtu, labda wewe mwenyewe kufanya uwezi, pengine hivi somo uwezi, ukasema nimtafute mtu ananifanyia, basi huyo mtu atakiwa akufanyie kwa muda wa siku saba. Yaani huyu anayafanya dua hii kwa wewe kuwa na mazito, kuwa na magumu, kuwa na maswahiba, majanga yale makubwa, basi atafanya kwa muda wa siku saba, na insha Allah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuyaondosha yale magumu na mazito ambayo wewe yameshindikana. Allah atakwenda kuyafanya yote kwa mepesi, atayasambaratisha yale kama kichukuu kinavyosambaratishwa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.